Ajili ya watoto wako. Asante kwa kuwa neema yako tena kwa ajili yako sasa Bwana.
Wastahili, wastahili, wewe
Wastahili Yesu, wastahili Yesu, wastahili,
kweli, wastahili
wastahili
wewe Baba,
wastahili
wewe Yesu,
wastahili Yesu, wastahili.
Imba Hosana,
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 Hosana, Hosana,
Imba Hosana,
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 wewe Yesu,
Hosana,
Baba,
Hosana,
Imba Hosana,
Hosana, Hosana. Nenda mbele za Mungu, mwambie Yesu awe juu yako sasa, ili umvae yeye siku zote. Omba mbele za Mungu akae ndani yako, omba ndani.
Jina lenye uweza ni jina la Yesu, jina linaloponya ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, nitamkapo Baba,
Jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu, ngome yangu. Jina la Yesu, hilo ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina lenye uweza ni jina la Yesu. Jina lenye uweza ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, wasiwasi sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina tamka hilo jina la Yesu, lina nguvu hilo jina, lina uwezo hilo jina. Yes, hilo jina lina uwezo, lina mamlaka. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine. Sikia, hivi vitu vyote hatuwezi kuvimiliki au kustahimili navyo kama hatujampokea huyu Kristo Yesu. Biblia inasema kule mbinguni anatuombea usiku na mchana, anaomba kwa ajili yangu, anaomba kwa ajili yako. Kwa hiyo hawezi kupata aiweni kama hauna huyo Yesu. Haleluya. Yote haya yanawezekana mpaka Yesu aingie ndani yako. Bado hujanielewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anasema wala mauti wala yaliyopo wala yatakayokuwapo. Nasema haya mambo hayawezekani mpaka Yesu aingie moyoni mwako ili afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sikia, anasema kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Watu wengi wametengwa na asa, wametengwa na njaa, wametengwa na maisha kwamba magumu, Nataka nikwambie njoo kwa Yesu ili ukiokoka utaona maisha yako sawa. Hata kama hauna hela hakuna atakayejua. Furaha ya Bwana itakuwa ndani yako. Haleluya, haleluya. Sikia, nataka nikwambie kitu. Mwaka fulani 1997, wakati fulani tulikuwa na rafiki zangu kule nyumbani, huwa tulikuwa na kawaida, tunapovuna mavuno lazima tuingie mitaani tukasumbue kidogo. Sema kusumbua. Wangapi wasumbufu hapo? Wewe ulikuwa msumbufu kama mimi, mimi nilikuwa msumbufu na wenzangu wengine ndio wamebaki huko sasa hivi, ukiwaona wako hivi utafikiri vizee kabisa, wakati ni vijana. Haleluya. Kwa tulikuwa tukivuna tunaenda kuwasumbua watu huko mitaani. Kama ni pombe pombe kweli, ngumi ngumi jiwe, mziki mziki na wewe na mimi, viatu buti linakuwa hapa, lakini Yesu ametupendezesha. Tufaengo tunatoka, watasema tunatoka wapi? Mwamini Yesu atabadilisha maisha yako. Nasema mwamini Yesu atabadilisha maisha yako. Haleluya, haleluya. Anasema Mungu akiwapo upande wangu, ni nani atakayekuwa juu yangu? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Hakuna cha mapepo, hakuna cha majini. Zaidi mwamini Yesu. Akiwa upande wako utashinda. Hata kama ndugu zako wakukatae, hata kama rafiki zako wakubeze, akiwa upande wako atakushindia. Watu wengi hiyo siri hawajajua. 97 ile ilipofika 98, bibi yangu mmoja nilikuwa naishi naye akaniambia, mwanangu, huko mnakoenda sio kuzuri. Nilikuwa naona wengine wanaenda kanisani, naambia washamba hawa. Hello. Wakati ukitembea vizuri, nyama zilikuwa kifua. Mimi nilikuwa na mazoezi, nilikuwa nakimbia hapa mpaka Ubungo na kurudi. Push up nilikuwa napiga hata 300 200. Alafu sio za udongo, unaweka mawe. Nikikutia moja lazima uende chini. Lakini Yesu ameniokoa sasa hivi namtia shetani chini. Haleluya, haleluya. Sijui kama unanielewa. Natamani Yesu aingie ndani yako ili abadilishe historia yako. Natamani Yesu aingie ndani yako ili afanye makao, ili popote unapopita waseme mfalme kapita. Na kutia wivu ili ujue. Wakati huo bibi yangu akawa ananiambia, sababu mimi nimelelewa na bibi asilimia nyingi. Kwa akawa ananiambia haya mambo achana nayo. Nikamwambia na wewe mzee, wewe ulishazeeka wewe mzee. Miaka 90 unaenda 100, utaniambia nini? Acha vijana sisi kwa tunatembea na mabutu na yaani ukipita mara anasema wababe wamekuja, wababe wa mtaa. Sasa korofisha uone utakula mbata mpaka ukome. Haleluya. Leo tunamhubiri Kristo. Leo tunamtangaza Yesu. Leo tunasimama kwenye madhabahu. Mwaka jana nimeenda nyumbani, wale rafiki zangu naambia mimi sasa hivi ni pastor. Wanashangaa. Hawaamini. Tupe kibanda, nikamwambia hiki hapa. Wanaangalia. Kweli umeacha kabisa? Nikamwambia ndio. Ulianzaje mwenzetu? Nikamwambia nilimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia ndani yangu, kaa ndani yangu. Sikia, waliookoka hawawezi kushtakiwa ovyo. Waliookoka hawawezi kubabaika ovyo. Waliookoka hawatetereki. Waliookoka majini hawezi kuwaminya. Waliookoka wachawi hawezi kuwasogelea, ila watawaletea kesi na kesi itapigwa teke. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Ninakwambia hapo ninavyo silaha zote ziko ndani. Sisemi tu. Hata usiku hapa niliwaambia watu kwenye mkesha, niliona Yesu akiniambia, waambie huu mji Yesu anamiliki sasa. Yesu anamiliki sasa. Yesu anamiliki sasa. Ni wakati wa kumiliki Yesu. Hata wewe mpe maisha yako Yesu amiliki. Usimilikiwe na watu, milikiwa na Yesu. Ukimilikiwa na Yesu, hata kama utakuwa una kitu, wewe utakuwa una kitu kwa Yesu. Waliokudharau watakuona ni mfalme. Haleluya. Kuna mtu mmoja mwezi uliopita, pastor, hebu nipe hapo milioni 10 kwanza, nikopeshe milioni 10. Unajua Yesu anatuneemesha. Kaambia mpendwa, subiri kwanza kama Yesu atafanya vizuri.
Unajua ukiwa kwa Yesu, yani unaonekana uko juu zaidi kuliko wao, kwa sababu usamani wa Yesu akikaa ndani yako, anasema ni nani atakaye washtaki wateule wangu? Wateule ni watakatifu walioamua kumfuata Yesu kivyote, sio mguu mmoja ndani mwingine nje. Amua leo, sema leo, sema leo, sema leo, wala sio kesho. Sasa sijui vijana sasa hivi wanasema tunaenda kidigitali. Kuna mzee mmoja amekuja hapa juzi, ana miaka 80. Anaambia baba, na sisi tungeanza kutumika kama wewe. Katoka Gonja huko. Naambia mzee, wakati wako ulishapita, ila sasa wewe muamini Yesu akuponye hao magonjwa, endelea kutangaza na wewe washuhudia watu huko ukienda Gonja. Katoka hapa miguu yake imenyoka. Haleluya. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa neno ambalo anasema Mungu akiwapo upande wetu, sikia, kuwa upande wako maana yake wewe mwenyewe na wewe uamue kuwa upande wa nani? Wa Mungu. Sehemu nyingine watumishi wakasema amueni leo kama mko upande wetu. Elia akamwambia amueni leo kama mko upande wetu twende, kama mko upande wa adui mseme. Mtasita sita mpaka lini? Akiwa Mungu ndiye tunayemtumikia, mwaminini leo. Kwa nini unaweka moyo wako kuwa mzito? Mwamini. Ishara umezisikia, injili umesikia, walimu wamefundisha hapa. Kusimama na kuomba sio kitu rahisi, lakini Yesu akiingia ndani yako itakuwa rahisi. Haleluya. Kwa sababu hiki kitabu cha Warumi hiki, weka some sura nzima. Ukianza mstari wa kwanza anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Si kama mnasomaga Biblia kama mimi. Hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Maanake waliookoka Roho Mtakatifu anawatengeneza kila itwapo leo, anawatengeneza kila itwapo leo, anawatengeneza. Ndio maana Paulo anasema hata kama mwili huu unachakaa, lakini ndani mimi ni bonge la baba, bonge la mfalme. Haleluya. Huko nje unakuta wengine wamejipanga 500 mia ngapi, sasa hiki jamaa kinajivunia nini? Mbona tukisogea tunaanguka tu? Ni Yesu. Mwamini Yesu leo ili afanyike kuwa Bwana wa maisha yako. Haleluya, haleluya. Atakusaidia tu. Nampenda Yesu Bwana. Haleluya. Sija kumalizia ile story. Ngoja kwanza nikupe ili ujue. Basi ile 98 siku moja nikaamua kusema sasa uko mahali siendi. Mbalizi pale mtumishi atakuwa anajua. Panaitwa ZZK pale. DDC sio Mapelele, sasa ZZK njia kwenda Tunduma. Unapita hiyo njia unaenda Songwe. Kwa tulipofika pale wale rafiki zangu wakasema bana, wewe tunajua sasa hivi bibi yako amesema acha ya mambo, lakini hebu twende tu tukatembee. Tukafika pale tumetembea, kumbe bana wameshaandaa vitu vyao. Haleluya. Wamechukua wanzuki sijui gongo wameweka mule. Hapo akasema anaonja kidogo. Alafu wakati nina hela tumeshavuna, yani mfuko umefanya nini? Umetuna. Nimevaa koti langu fulani hivi la jinsi. Zamani mimi nilikuwa navaa jinsi zile zenyewe. Yani siwezi kuvaa suruali jinsi yake ya huko haipo. Alafu ndani t-shirt. Kuna mtu mmoja sio alikuwa anaitwa nani sijui. Nani sijui vijana, mimi nishasahau kabisa. Nike sijui, alafu nakuta picha yake kwa hapa mara kanyosha vidole iko hivi. Sasa hivi sihataki kabisa. Maana ya tesa. T-shirt unakuta umevaa ndani, afu mtu anaonekana kanyosha na midole yake na mikufu na mipete, si hataki kabisa. Kwa hiyo nilikuwa napiga ndani huko nje jinsi, afu hapo anaachia kifua wazi ili na mimi waone kwamba nimemvaa huyo sijui nice sijui nani, afu natembea na mimi. Inawezekana huko hapa Yesu akukomboe. Huyo nice mtoe kwenye mwili wako. Mweke Yesu sasa. Kwa tulipoenda pale wale wa jamaa wakasema bana, hakina haina shida. Yaani wewe kidogo tu, onja tu kidogo. Kidogo tamkolea tayari. Na mimi nikasema ngoja nionje. Mbona tamu kumbe? Hii tamu kweli. Yaani baada ya dakika 20 akili zote zimevurugika. Nikaona wote pale kama takataka, nikamwambia nyie nitawafumua wote hapa. Naona wote kama sisimizi. Sasa sijui walichanganya nini huko ndani. Kumbe Yesu ndio alikuwa ananitafuta, ndio ilikuwa mwisho sasa wa kuacha. Hello. Hello. Haleluya.
Sina kitu. Sasa nyumbani kwetu tulikuwa kutoka pale unatembea hapa mpaka Mbezi. Yaani tumeenda huko kutembea, alafu mnarudi kwa mguu. Yalikuwa mateso najua. Na kuna watu hapa wanateseka najua. Wanafuata pombe mpaka Mbezi. Yesu akuokoe kwa jina la Yesu. Haleluya. Wanafuata sigara mpaka njia panda. Yesu akuokoe. Wanafuata mademu mpaka Kibamba, mpaka kule Ubungo. Yesu akuokoe. Tumetoka huko sisi. Sasa baadaye wamenibeba kufika sehemu fulani inaitwa Shigamba, njia panda. Nikasema hebu niachieni. Mmoja kumbe ameshika msokoto wa nini? Wa bangi. Anasema huyu anajidai mjanja, leo lazima tumvutishe. Akili sijui ilikotoka. Nikaambia pumbavu wewe, nitakumaliza kabisa. Nilipiga teke, maana ngumi mazoezi nilikuwa nimeshafanya. Kwa hiyo walikuwa wanashindwa, yani kuniingilia labda sio wanishike namna gani, sababu nilikuwa na uwezo wa kuwapiga, mimi niliwazidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ila ameshika msokoto anataka kuniletea, nikapiga teke, afu nikadondoka mwenyewe kule. Msokoto kaanguka, huyu bwana ameshinda huyu. Lakini nakumbuka niliporudi nyumbani, yani hapo Yesu aliingia. Sikuambiwa tena na mtu njoo uokoke. Nilipofika nyumbani hata kitanda na kilala hivi hakilaliki, nilibiringika tu chini na koti langu mataputapu yote. Anza kujitapikia hapo. Asubuhi, unajua sikula chakula siku tatu. Yesu anaanza kuzungumza, wewe si ulikuwa unanikataa, nataka uje kwangu. Haleluya. Ulikuwa unanikataa, nataka uje kwangu. Siku hiyo nilipoamka, bibi yangu akasema, nilikwambia ukome. Naangalia mfuko na biashara zangu hamna, nilikwambia. Baadaye mimi mwenyewe nikanyenyuka, nikaenda kanisa fulani hivi la kilokole. Jamani, niko tayari kuokoka. 98 niko tayari kufanya mpaka leo sijarudi nyuma. Wewe unasubiri nini? Wewe unasubiri nini? Mwambie mwenzio unasubiri nini? Haleluya, pigia Yesu makofi mengi mengi. Mpaka leo sijamwacha na nikasema sita unajisi tena huu mwili, ili mradi Yesu amenikomboa. Hata wewe inawezekana upo unasema naenda tu kanisani, lakini mwili wako bado haulindwi na Mungu. Leo ulindwe na Mungu. Leo Yesu akukomboe, Yesu akutembelee, Yesu akufungue. Haleluya. Watu wengi makansa yaishi, mavifua makuu yaishi kwa sababu hawataki. Kanisani wanataka na pombe wanataka, kanisani wanataka na wake wanataka. Acha. Unafikiri nani atakwambia nisipokuambia mimi? Mimi ndio baba yako. Wewe utasema labda kuna injili ya kusema tu pokea, pokea. Hamna pokea hapa. Cha msingi uokoke. Safari ya mbinguni ni ngumu, sio lele mama, sio tambalale, lazima ukubali. Leo tunapita mahali hata mapepo yanakimbia. Mengine juzi nimeona kuta mtu anakimbia chumbani. Vipi? Namwogopa huyo mtu. Kwani mimi nikoje? Si binadamu kama wewe. Yesu akiwa juu yako, hakuna atakayeinuka juu yako. Yawe mapepo yatakimbia, hiyo ni kansa itaondoka. Haleluya. Hamjasoma vizuri, sikia. Ngoja nikusomee vizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huu mstari wa 33 anasema ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Sikia, unapookoka, unapomkubali Yesu, tayari wewe unakuwa mwenye haki 100% kwa jina la Yesu, kwa sababu malaika wa Bwana watakuwa na wewe, watafuatilia yale maneno ulioongoza sala ya toba. Neno la kwanza, utakuwa wa haki, kwa sababu haki ya Mungu itakaa ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu wa mbinguni anasema ni nani atakayewashtaki wateule wangu? Wateule ni watakatifu waliokubali, waliojikana, ambao walikataa kula vyakula vya sadaka za sanamu kama wakina Daniel, wakina Meshaki. Wale ni vijana ambao walichukuliwa huko Yuda wakati huo wa Babeli, lakini walisema hatutanajisi nini miili yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Angalia tena huu mstari wa 37. Anasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Sikia, kama hujaokoka usisubutu kwamba utashinda mambo yako. Si tunajivuna hapa, yupo anayetushindia kwa sababu tumemkubali. Kama una magonjwa, mwambie Yesu leo Naiachia kwako uone kama hajakushindia. Lazima patapatikana jibu tu. Kwa kuwa amesema katika Isaya 53, amesema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Huyo ndio Mungu tunayemzungumzia hapa, ili aingie ndani yako. Hata nikisema nifungue maandiko mengi hapo bado hayatakusaidia kama bado hujaingia huko ndani. Raha ya ngoma, ingia ucheze. Unanielewa ninachosema? Raha ya ngoma, ingia. Kwa waganga kule wanapiga madogoo. Sisi hapa tunamsifu Bwana. Mwingine hata kusema imba anaogopa, fulani atanionaje kwamba anacheza. Nani amekwambia? Kwani unamchezea mtu hapa? Unamchezea Mungu aliye hai. Na Biblia imesema kabisa. Zaburi ya 150 anasema kila mwenye pumzi ya msifu nani? Bwana. Kwa vinanda na vinubi na matari, kwa kucheza, kwa filimbi. Wengine nimeona nilipochukua filimbi yangu hapo wameanza kunikondolea, pastor nayo vipi? Kasome kwenye Biblia. Kasome kwenye Biblia yako Zaburi 150 kasome. Haleluya. Sikia, ukiwa ndani ya Yesu lazima urukeruke, kwa sababu wewe ni mjanja kuliko wajanja wote. Mimi Yesu alipoingia ndani yangu, rafiki zangu nikamwambia, jamani, huko kwenye hiyo gongo bye bye. Mtakunywa wenyewe kimpumu na komoni, maana kwetu ndio zimejaa na dadu. Haleluya. Unaijua dadu? Unaijua dadu? Mamangu alikuwa anapika hiyo dadu. Waliotoka kijijini watakuwa wanajua. Maana hiyo inakoroga kwa mahindi, alafu inasongwa kama ugali, wanatengeneza mila, wanaweka migomba ile, wanaanua, alafu wanaweka kwenye pipa, alafu wanakoroga koroga. Asubuhi we iko kama sweet. Nzuri kweli. Bwana asifiwe. Acha ifike saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, tayari inakuwa kichaa. Kunywa sasa uone. Mahali pepo sio choo. Hata uogope mtu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwenzio tulishaacha hizo siku nyingi. Mwambie mwenzio acha kama unafanya hivyo. Yesu awe upande wako. Haleluya, haleluya. Anasema kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakao kuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kunitenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ungempigia Yesu makofi mengi mengi. Ukiwa ndani ya Yesu uko salama. Hata serikali ya mtaa inakutambua, hata rais anatambua, hata mapepo yanatambua. Na ndio maana rais anapoenda kila mahali anasema kama yupo mtumishi hapa aombe. Wewe unafikiri nini? Anajua nguvu, power iliyopo ndani ya mtumishi wa Mungu. Mwambie mwenzio acha kujidharau wewe. Mwamini Yesu. Haleluya. Sasa kwenye kushtaki hapa, mimi nimeshtakiwa. Kuna wakati niliwaambia nilienda Dodoma kule kufanya injili. Tena wakati nakumbuka mke wangu nikamwambia bana, ninaenda. Hali ilikuwa mbaya kweli kweli. Yaani homa si homa, joto liko juu. Lakini kumbe yale mapepo yametumwa. Yaani kule nimetuma picha yangu, wameshatangaza kwamba mtumishi huyu atakuwepo. Alafu mapepo yameleta nini? Homa. Kwamba huyu asifike. Nikaambia ninaondoka, napanda gari naenda. Nyie bakini salama. Niko kwenye gari, maumivu yote yameondoka. Yesu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Haleluya. Nafika kule nikakutana na kesi. Watu 200 wako hapo, alafu niko katikati. Naanza kuzungumza neno, mwingine kanyanyua kiti kule anataka kumbonda mwenzie kichwani. Si kama unanielewa. Upako wa Mungu ukiwa ndani yako usifanye mchezo. Hujaomba bado. Watu 200 wamekuzoea. Yaani uko katikati kwamba ukisema tu waje, yani wewe wanakukanyaga kanyaga hapo hapo. Nashukuru Mungu kulikuwa na walinzi kidogo. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa nikahubiri injili pale, alafu nikawaambia watu leo tunaenda kuwakomesha wachawi kwa jina la Yesu. Kwa sababu Yesu yuko juu ya wachawi, kwa sababu Yesu yuko juu ya majini. Wengine wakajua utani siku ya kwanza. Siku ya pili nikashangaa watu wanaanza kukabana kwenye mkutano. Tunahubiri pale, tunaomba, watu wameshapigana. Wewe ni mchawi, utanieleza leo. Mimi sijasema, ila mimi nimeomba. Wameanza kukabana. Mwingine akamkata mtama mwenzie chini. Yule mama.
Akasema ananizalisha, nikamwambia hapana, kama kuna mambo tengeneza na Bwana. Haleluya. Kama kuna mambo tengeneza. Kwa nini huyu akukunje mbele ya halaiki ya watu? Kwa nini msikunjane huko majumbani kwenu? Kumbe tayari yule mama ndio anayemtesa yule. Yule sasa kakasirika kwa sababu vile vitu sasa akaanza kuona live. Siku zote haoni.
Alikuwa
Baada ya maombi akaanza kuona wazi. Yule mama kakasirika, ilibidi aende serikali ya mtaa kwenda kutangaza, wakamateni hao, hawana vibali vya kuhubiri hapa. Mgambo wakaja, unajua mgambo walikuja na virungu kuja kumkamata mtumishi. Haleluya. Walikuja na virungu. Walipofika pale, mimi nikawa nimekaa tu sababu nimeshamaliza huduma afu nimechoka, naambia Yesu, sasa nakuachia wewe. Wamekuja na virungu, wanazunguka, wanazunguka. Mimi niko hapo, wanapita kwa wanapita, nikashangaa wakamchukua jamaa mmoja ambaye hata hana hatia. Wakabeba wakaondoka naye. Jamani, sasa mmekuja kumtafuta mtumishi, kwa nini mchukue mtu mwingine? Mimi nimetulia tu. Baadaye yule mwenyeji wetu anasema, unajua hao jamaa wametumwa, kwa hiyo wameshapewa na hela. Na kule ukipewa 5,000, kwa hiyo wanagawana 2,500, 2,500 kwa ajili ya kuja kukamata watu. Nikamwambia kwa hiyo watamkamata nani? Wakinikamata mimi wamemkamata Yesu. Haleluya. Raha iliyoko ndani ya Yesu. Mwambie mwenzio kwa Yesu kuna raha. Wakamkamata yule kijana wakamweka ndani. Wakaja tena wakamchukua yule binti wakamweka ndani kule. Baadaye kishiwa wakaniambia, pastor, wale ndugu wako kule.
nikafikishiwa taarifa. Kwa hiyo utetezi wewe ndio
Tezi wewe unatakiwa utoe, ugomvi umeuanzisha wewe. Ili neno lilinisaidia, ndio maana nimekuletea leo. Nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu akanipa mstari huu pa, afu nikaupeleka mbele za Mungu. Wenzangu tulikuwa nao watatu, nakumbuka alikuwepo Ndoshi, nikaambia hebu tuombe. Kwa tuombe. Yeye alikuwa Anglican. Nikaambia hebu tuombe, sababu tulikuwa partnership watu kama watatu. Alikuwepo na Filipo pia. Nikamwambia hebu tuombe. Tukaingia kwenye maombi. Piga kweli kweli. Piga kweli kweli. Kibao kule kikabadilika. Mtendaji akasema, jamani, wewe uliyekuja kushtaki, umeshtaki kwamba huyu amekupiga, alikuwa gani?
kwenye hali
Sijui alikuwa mapepo, alikuwa anaombea ndio. Asema basi sasa hapa tumuite mchungaji, ila sasa tunamuita huyo binti aliyekupiga na wewe uombe, alafu mapepo yapandishe tuone anakupiga.
sasa
Hapo umewahi kuona hiyo? Haleluya. Kesi mimi nikawa nimeshinda. Kwa hiyo mimi sikwenda. Alafu sasa baadaye wakamwambia haya bana, ombea na wewe huyu ili mapepo yalipuke, alafu mkabe huyu. Kimbembe sasa mchawi ataombaje mapepo? Bahati nzuri na yule binti tumeshamuongoza Sarato. Bahati nzuri kuna mwingine walimfanya kuwa kipofu, mtoto anapapasa kwenda shule, tukawa tumemwombea, upofu umeshaondoka. Kwa hiyo amechanganyikiwa, hana mahali pa kwenda. Na mimi nikamwambia wenzangu, hawa hapa wanatania, asubuhi walete matunguli yao tufanye nini? Tuchome. Kama sio usiku, asubuhi. Yule mama akashinda kesi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakaja kwetu wakasema, haya leteni vibali. Tukaambia vibali, kamwambieni mwenyeji wetu ambaye ni mchungaji aliyetuita. Wakaenda wakamwambia, akasema vibali vyote hivi hapa, mnataka nini? Wanaangalia wanakuta kila kitu na mkutano uko kwenye ratiba, kila kitu na watumishi walishapelekwa kule, walishaandika. Mnataka nini? Wewe umetokea wapi kanisa fulani? Wewe umetokea wapi kanisa fulani? Kibali hiki hapa. Wakabaki tu wamenywea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu hakuna atakaye kushtaki, kwa sababu Mungu atakuwa upande wako na atakutetea na atakupigania. Usiku ule nikaambia wenzangu, hapa hatuli hatunywi. Hao walitaka kumdhalilisha Yesu, tunataka wazalilike wao. Asubuhi walileta vibuyu vyao tukachoma moto, na huyo mama kaokoka. Haleluya. Mwaka jana akawa ananipigia simu, mtarudi tena lini mtumishi? Naambia bana, mambo mengi, kama vipi muandae vizuri vizuri. Mpigie Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Ndio maana anaposema wala mauti wala mamlaka wala chochote hakiwezi kututenga na ufalme wa Mungu. Yesu akiwa ndani yako, yeye ni mfalme wa amani, yeye ni Bwana mabwana. Mbingu zote zinajua, ardhi zinajua. Ndio maana Matendo sura ile ya 4 mstari wa 12 anasema hatuna jina lingine tupaswalo kuokolewa, ni jina la Yesu. Ni jina la Yesu. Hujajua ungempigia Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kupitia mauti ya Yesu sisi tunakuwa na uzima wa nini? Wa milele. Unapookoka unakuwa na uzima wa nini? Wa milele.
Mwambie mwenzio, wewe umeokoka? Kama hujaokoka leo tunakuongoza sala tu. Wala usiogope. Amen. Hebu tumalizie na kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Haleluya. Wakorinto wa pili sura 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tumalizie hapo ili tuweze kuomba.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza kuendelea.
Ndiyo.
Kwa maana twajua kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni.
Ndiyo.
Ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi.
Ndiyo.
Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, hatulemewi, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima.
Pigie Yesu makofi mengi mengi. Mwambie mwenzio unatakiwa kuvishwa Yesu Kristo. Ndio maana Paulo akasema nimemvaa Kristo, si mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Ndio maana akasema kufa ni faida. Mwambie mlokole leo, useme wewe kuna kufa, usiseme kabisa. Anaogopa ile dona atamwachia nani wale kuku. Bwana asifiwe. Ukiwa na Kristo hamna kuogopa. Unanielewa? Anasema tukivaa, maana yake tukivishwa. Unajua Yesu akiingia ndani yako, mavazi yako yanabadilika, mwili wako unabadilika, macho yako yanabadilika. Unaweza kumwangalia mtu hivi tu mapepo yakaanza kulipuka, kwa sababu Yesu akiwa ndani yako, yeye ni nuru ya ulimwengu. Yesu akiwa ndani yako, yeye ni moto lao. Yesu akiwa ndani yako, yeye ni upanga ukatao kuwili. Sijui kama watu wanaelewa.
Amen.
Mvae Kristo leo. Tabia yako uliyokuwa nayo, kwa nini haibadiliki? Kwa sababu hujaamua kumvaa Kristo. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Paulo anawaandikia Wakorinto, anasema kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Kimezwe na nini? Na uzima. Kwa kuna mauti wamekutegea, ukimpokea Yesu hiyo mauti ataimeza. Maana anasema kila wafao watakufa katika Bwana, maana watakuwa wataishi. Ile Yohana 11:25 na 26 anasema kila niaminie mimi ana uzima wa milele, ana ufufuo wa uzima wa milele. Hata kama kifo atakuwa anaishi. Nasema hata kama ukifa utakuwa unaishi. Na ndio maana sisi tunasema mtu akifa amelala tu, Yesu atakuja tena kumfufua. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa muulize jirani yako, wewe maskani yako ni nini? Maskani yako ni nini? Humu duniani kuna mambo mengi. Humu duniani kuna uchafu mwingi. Humu duniani utakutana na maneno mengi, mengine hayafai. Kuna watu jana nilikuwa ninawaambia jitahidini kukaa kimya. Sio kila mtu kwako ni mwema, wengine ni wabaya. Sio kila mtu wa kumkaribisha nyumbani kwako, mwingine anakuja kuvunja ndoa yako. Haleluya. Mwambie Yesu aliye sahihi tutakwenda naye, asiye sahihi akae pembeni. Walianza watumishi, sijaanza mimi. Haleluya. Sio kila mtu tu njoo unamkumbatia, kila mtu tu njoo. Mwingine kumbe amekuja kuvuruga ndoa yako. Duniani kuna mambo mengi. Mvaeni Yesu. Vijana mvaeni Yesu. Mabinti mvaeni Yesu. Mtapata wachumba tu, mtapata watu wa kuwaoa. Haleluya. Ukimvaa Yesu, sijaona mtu ameaibika aliyemvaa Yesu. Kila aliyemvaa Yesu ushindi ulipatikana. Kila aliyemvaa Yesu uzima ulipatikana. Kila aliyemvaa Yesu magonjwa yaliondoka. Unaniuliza namna gani? Kama uliza Naaman ambaye alikuwa ni mfalme kabisa kule. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alipomvaa Yesu tu ukoma ukafanya nini? Na wewe uondoke leo kwa jina la Yesu. Ukoma uondoke leo kwa jina la Yesu. Wokovu uingie ndani yako kwa jina la Yesu. Uzima uingie ndani yako kwa jina la Yesu. Ila Ngumu mpaka utubu, mpaka umkubali Yesu kuwa ni Bwana, huo ugonjwa unaondoka wenyewe. Sikia kitabu cha Yohana 15 anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, lolote mnaloliomba litafanikiwa. Yesu akikaa ndani yako, akikaa ndani yako na maneno yake akikaa ndani yako, watu watatetemeka. Hata kama walikuwekea kikao, watakuambia wenyewe, unajua tulikukalia kikao, vipi? Kwa sababu Yesu yuko ndani yako, atawafunua peupe. Haleluya! Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Haleluya! Maana katika nyumba hii twaugua. Nyumba ya dhambi kuna kuugua. Ukiwa nje ya Kristo kuna kuugua. Ukiwa ndani ya Kristo hata ukiugua anasema yeye anaponya. Lakini ukiwa nje lazima uugue tu, sababu uko nje kuna maradhi mengi. Sasa wengine tukisema ndani anafikiri labda ndani, labda ndani kama hivi. Maanake Yesu aingie ndani ya moyo wako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usitetereke, chochote unachokifanya fanya katika yeye. Haleluya. Kama ni biashara yako ifanye katika yeye. Ningempigia Yesu makofi mengi mengi. Unajua nampenda Paulo kwa sababu gani? Yaani katika watu ambao imani yangu inapanda ni Paulo. Ukimsoma Paulo habari zake nyingi, anakuambia nimezoezwa kushiba, kuwa na njaa, kutokuwa navyo. Imezoezwa. Mwingine njaa tu anaanza kulalamika, atatangaza mtaa mzima. Amekosa hela, yaani nyumbani kwetu hakuna kitu kabisa. Walio na Yesu hawasemagi, kwa sababu wanamtegemea Mungu aliye hai. Na usije ukasema watu labda wako salama, wengine kwenye nyumba zao hawako salama, wanamhitaji Yesu. Ukimvaa Yesu wewe ni salama. Nasema ukimvaa Yesu wewe ni salama. Yesu akikaa ndani yako ni salama. Hata kama wewe unayesikia huko nje, Yesu mpokee ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utaona uzima, utaona amani, utaona kimbilio tena. Haleluya. Watu leo wanateseka na mambo mengi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watu wanateseka na magonjwa kwa sababu hawajataka kumvaa Yesu. Sikia, Yesu ukimvaa maana yake atakontrol mwili wako. Hata kama kulikuwa na tamaa fulani mbaya itaondoka tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wangapi wananielewa hapa? Wangemchapia Yesu makofi. Haleluya. Sasa tusidanganyane. Tusidanganyane. Maana kuna watu wanasema naenda kanisa, lakini kumbe na upande wa pili kuna kitu kingine anafanya kinyume na Yesu. Alafu anaanza kusumbua mtumishi. Niombee bana, mgongo nauma, niombee bana, hiki kinauma. Kumbe wewe mwenyewe humtaki huyo Yesu. Sasa hata kama tukikuombea bado vitarudi. Cha msingi mvaa Yesu. Akikaa Yesu ndani yako, hata tukiomba hayo magonjwa lazima yaondoke. Mateso ya ukoo lazima yaondoke. Juzi nimewaambia watu, unajua ile damu ya asili inafuatilia. Salama pekee ni kuokoka. Kuna damu zingine zinafuatilia za ukoo, hazitaki uwe na ndoa, hazitaki uwe na nyumba, hazitaki uwe na elimu, hazitaki uwe na kazi, hazitaki uwe na watoto. Sasa salama pekee ni kuokoka tu, kumwambia Yesu, wewe ndio mwenye uwezo. Umesema hata kuwepo mwenye kuharibu nini mimba, wala aliye nini tasa, na hesabu ya siku zetu utazitimiza. Mungu ndiye anajua hesabu ya siku zangu. Na mimi nimemwambia Mungu sitaondoka, nataka mpaka niwaone watoto wa watoto wangu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ninajiamini kwamba niko kwa Yesu. Lakini ukiwa nje wakati wowote maiti wewe. Walio kwa Yesu wako hai. Walio kwa Yesu hawana uoga. Walio kwa Yesu hawana wasiwasi kwamba watakula nini, watafanya nini, kwamba wataibika. Hawana wasiwasi kwa sababu wanajua majira yoyote Bwana anajibu. Lakini aliyoko nje anasema, yaani sijui hata hapa sijui itakuwaje, sijui mimi nitakula nini sasa hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema usisumbuke, lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, Na hayo mengine natamani hapa Mungu awe juu yako siku zote za maisha yako, awe juu yako na uweze kushinda kama alivyosema Warumi hapo. Amesema tunashinda na zaidi ya kushinda. Inawezekana iko vita kwenye ndoa yako, inawezekana iko vita kwenye maisha yako, inawezekana iko vita kwenye biashara yako, lakini kama hujamwamini Yesu, kushinda itakuwa ngumu. Walio ndani ya Yesu wanashinda Bwana, wanashinda Bwana, wanavipiga vita, wanashinda. Sijaona mimi mtumishi aliyejitoa kwa Bwana alafu akasema mimi nimeshindwa. Hakuna. Ingawa vita itakuwa ngumu, ni kubwa, lakini yupo Yesu atamshindia. Haleluya. Hata wewe ukiamini leo utashindiwa na Yesu. Mwambie mwenzio ukiamini leo utashindiwa na Yesu. Mwambie mwenzio ukiamini leo utashindiwa na Yesu. Mwambie leo ukiamini utashindiwa na Yesu. Hata kama ni uvimbe Yesu atauondoa. Hata kama ni kansa Yesu ataiondoa. Hata kama ni aibu yako Yesu ataiondoa. Hata kama ni kazi Yesu atakupa. Mwamini tu kwamba anaweza kufanya zaidi kuliko yale tuyaombayo, zaidi kuliko yale tuyawazayo. Unajua wanadamu wanaona hapa, mimi naona mbali, sioni hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nampenda Paulo kwa sababu sehemu nyingine akazungumza akasema, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa kuliko yale tuyaombayo, kuliko yale tuyawazayo, na atukuzwe katika kanisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Waefeso hiyo sura ya 3 mstari wa 20 pale ukasoma vizuri, sababu mambo mengine hatuwezi kuyaweka yote bayana. Lakini unaposoma Biblia unakuta kabisa ukimvaa Yesu anakupa hakika ya mambo yatarajiwayo, anakuongezea imani kwenda imani tena, ili pale ulipo anakuzidisha tena. Haleluya! Pigia Yesu makofi mengi mengi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Muulize mwenzio, we kitu gani kinachokutatanisha? Wale mabosi wale mabosi ya wachawi walioko kule mtaani, kiboko yao okoka tu. Unanielewa? Kiboko yao muamini Yesu. Amesema wala falme wala mamlaka zote ziko chini, wala mababu. Mimi nilifika mahali mababu walikuwa wanatishia, nikaambia sasa nimemwamini Yesu, hamtanitishia tena, ila mimi nitawatishia. Wengine wakaanza kukatiza kona, unapita njia wao wanapita huko, unapita huko wao wanapita huko. Wakati
Wewe Yesu,
nakuhitaji
wewe Yesu
Baba, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu,
Baba, wastahili,
asante kwa ajili ya neema yako Bwana, asante kwa ajili ya neno lako ulionipa kwa ajili ya watoto wako.
wastahili, wastahili, Yesu wastahili, wastahili,
Asante kwa kuwa neema yako tena kwa ajili ya sasa Bwana. Wastahili, wastahili, Yesu, wastahili, Yesu wastahili.
wastahili, wewe kweli.
Inaanguka, kila nguvu za giza zinaanguka, kila nguvu za giza zinaanguka. Roho Mtakatifu awe ndani yako, awe ndani yako, akusaidie binti, akusaidie binti. Umvae Yesu, umvae Yesu mama, umvae Yesu ndani yako, umvae Yesu, umvae Yesu, umvae Yesu. Chochote walichokuvisha na kiondoka, kinaondoka kwenye miguu, kinaondoka kwenye miguu, kinaondoka kwenye mikono, kinaondoka kwenye utosi, kiwe cha ukoo, kiwe cha kifamilia. Roho wa Bwana pita ndani yako, akuponye hiyo kansa, hiyo presha, toka. Mwachie huyu mama, achia mikono yake, achia miguu yake, achia magoti yake, awe mzima sasa. Achia kazi yake. Huyu binti mwachie. Enyi majini, hamna mamlaka, kila ndoto mbaya, toka, toka, toka. Mwachie lightness, achia nafsi yake. Yandarabasiki. Wewe unayemfuatilia, wewe unayemfuatilia, achia kazi yake anayoiendea. Haya iachie, haya iachie. Kila zuio linaanguka, kila zuio linaanguka, kila zuio linaanguka, kila zuio walioweka mbele yako, wewe ukuta na uangusha. Roho shaka rabashanda. Yes, endelea kuomba huko usishangae. Endelea kuomba usishangae. Moto unapita kila mahali, kila zuio likuachie. Hilo zuio likuachie. Hao wanaozuia kazi yako wanaanguka sasa. Hawana nafasi. Hawana nafasi. Hawana nafasi. Hawana nafasi. Imefika wakati wa Mungu.
Imefika wakati wa Mungu, imefika wakati wa Mungu wa kuinuliwa, umefika wakati wa Mungu wa kumuinua, imefika wakati wa Mungu kuinuliwa. Hey! Kila roho zote zinazofuatilia kutoka kwa baba yako, kutoka kwa mama, zikaanguke katika jina la Yesu. Mungu awe upande wako saa hii. Hao watu watatu hawana mamlaka, hao waume hawana mamlaka, hao watoto wa kipepo hawana mamlaka. Toka ndani yake, mwachie sasa ubinti.
Waweza, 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 Yesu waweza, unaponya,
Achia, achia, kila kitu achia, kila kitu achia, achia kwenye tumbo lake, achia iwe kansa, uwe uvimbe, toka.
unaponya, unaponya, Yesu unaponya,
Haya, ondoka, haya, ondoka, mwachie ubinti, mwachie ubinti, mwachie ubinti, mwachie ubinti, mwachie ubinti, moto unapita.
twakuabudu, twakuabudu,
Kandarabasi. Yesu mfungue, Yesu mfungue popote anapopita, Yesu mfungue popote anapowaza, Yesu mfungue.
twakuabudu, Yesu.
Wewe unasamehe, wewe unatakasa, afunguliwe sasa, afunguliwe sasa. Nyie mnaomsukumia nyuma, nyie ambao mnamshikilia, toka katika nafsi. Achia nafsi yake, mnamwachia, anaenda kufanikiwa, anaenda kufanikiwa. Hayo maroho yanapigwa, maroho machafu yanaondoka, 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 yanaondoka. Toka ndani yake, chia ufahamu wake na akili yake. Kokote mlikomficha, kokote mlikomficha, ninamhitaji sasa. Yesu anamhitaji, Yesu anamhitaji. Toka ndani yake, toka ndani yake, afunguliwe kiroho na kimwili. Chochote cha kwake mnakiachia. Navua kila pete zenu, navua kila madhabahu zenu, nazivunja kwa jina la Yesu. Mumwachie sasa, awe huru katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia damu yako juu ya miguu hii, ninaachilia uponyaji, ninaachilia uzima. Yesu umesema katika Zaburi ya 56 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, umesema e Bwana, kila aliyetega hizo nyayo, kila aliyetega nyavu hizo, katika jina la Yesu, wametega, wametega ili wazikamate nyayo za baba huyu, nyayo za kaka huyu, wanamwachilia. Nguvu mpya ingie katika magoti yako, nguvu mpya ingie miguu yako, kushoto na kulia, mauti iondoke, kila mateso toka, mwachie sasa, achie ufahamu wake, achie akili yake, apate nguvu mpya. Kwa Isaya 40:29 hadi 31, nguvu za Mungu ziwe ndani yako, nguvu za Mungu ziwe ndani yako, viungo vyako vikafanye kazi, mapepo majini toka ndani yake, achia uhai wake, achia miguu yake, neno la Bwana likapite likutie nguvu sasa katika jina la Yesu. Na uwe mzima sasa. Damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, vyovyote vinavyotembea, hivyo vinavyotembea, toka ndani yake na ving'oa kanda basi kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo akufanikishe, Yesu Kristo akutunze, Yesu Kristo akafanikishe kazi yako. Mauti hazina mamlaka kwa babu, kwa bibi hazina nafasi. Yesu akakuinua kila mahali utakapokuwa sasa katika jina la Yesu, na kufungue sasa na uwe mzima sasa. Pokea afya na uzima katika mwili wako, akakufanikisha katika hiyo kazi katika jina la Yesu. Amen. Yesu akufanikishe katika mambo yote unayofanya. Mauti hazina mamlaka tena. Yesu akawe juu yako. Nguvu za giza toka. Umwachilie Lightness, umwachilie na mume wake Laurent. Achia mikono yao, nyumba yao, maisha yao, wafunguliwe sasa. Moto kapite kila mahali katika jina la Yesu. Mungu wakakuvae wewe, wakakuvae wewe katika ndoa yao, katika maisha yao na kwa watoto wao. Asante Yesu, utaenda kuondoa kila ugonjwa, kila ndoto mbaya, toka ndani yao. Nguvu za Mungu ziwe ndani yao katika jina la Yesu. Kandarabosa, kandorobosa. Huyu binti mwachie. We shangazi, huna mamlaka. We shangazi unaomfuatilia kila siku na kupiga, toka katika nafsi yake. Ondoka katika mwili. Ondoka, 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 ondoka. Kwani unamtesa huyu? Achia mikono yake. Hicho kitovu achia, hicho kitovu achia. Kila vyakula, kila vyakula kwenye hilo tumbo. Weka mkono kwenye tumbo hili. Kandarabasi yandurubusaka. Unamwachia.
Elena unamwachia. Elena unamwachia. Toka katika mwili wako. Nasema ondoka. Nasema ondoka. Toka katika nafsi. Achia hicho kiuno. Achia hili tumbo kwa jina la Yesu. Toka wewe shangazi. Huna nafasi katika mwili. Umwachie utosi wake. Haya masikio naingiza damu ya Yesu. Naingiza damu ya Yesu. Mapepo majini jikunjue kwenye tumbo lake, kwenye miguu yake, kwenye mikono yake. Haya toka. Ondoka. Wachia watoto. Achia mabinti yao. Achia mabinti yao. Wewe pepo. Haya ondoka. Haya ondoka. Haya ondoka. Haya ondoka. Piga kelele na ondoke. Mara moja. Out. Piga kelele na ondoke. Ondoka mara moja. Haya ondoka. Ondoka. Ondoka ndipo unapoondoka. Haya jikunjue, toka. Umemtesa vya kutosha. Toka kwenye miguu, toka, toka, toka. Haya toka kwenye mikono, haya. Haya ondoka, ondoka. Safari. Toka. Ondoka katika mwili wake. Mwachie binti. Mnamwachia Shamsa kwa jina la Yesu. Toka. Huyu hatakufa bali ataishi. Kwa Zaburi 118 ule mstari wa 17 Biblia inasema hatutakufa bali tutaishi ili tuyasimulie matendo ya Bwana. Kwenye tumbo ulisha vipi? Na achilia damu ya Yesu, moto kapite kwenye mwili wako. Shamsa tunamfungua. Toka kwenye hayo mapepo, toka kwenye hiyo mizimu, toka kwenye hiyo takataka. Inuka sasa katika jina la Yesu Kristo na uwe mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Toka kwenye magereza, toka kwenye mauti. Sikia sauti ya Bwana inakuita sasa katika damu ya Yesu. Sikia sauti ya Bwana. Yes, yes, yes. Hamsa. Njoo kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea damu ya Yesu. Pokea damu ya Yesu. Pokea damu ya Yesu. Toka kwenye ardhi. Toka kwenye ardhi. Na uwe hai sasa. Uwe hai sasa. Uwe hai sasa. Uwe hai sasa. Damu ya Yesu inapita kuanzia utosini mpaka nyayoni. Tunamkomboa huyu, sio wa kwako tena. Tunamweka huru katika jina la Yesu. Yesu afungue watoto wako. Waweke huru e Bwana. Neema yako iwe juu ya watoto wako. Kuzimu haina mamlaka. Wewe bibi huna mamlaka juu ya mtoto huyu. Mwachie Junior, achia macho yake, achia ufahamu wake. Toka kwenye macho. Achia kwa damu ya Yesu. Hizo madhabahu nazivunja. Moto kapite kila mahali popote ulipoingia, iwe kwa mama yake, iwe kwenye kitovu, ulishika hicho kitovu, fire kila mahali, fire kila mahali. Tuna destroy kazi zako zote. Huna nafasi juu ya mtoto. Usiondoke dogo bado. Achia haya macho. Haya macho ninakomboa na kuyaweka huru sasa. Kila giza liondoke. Kila giza liondoke. Kila giza liondoke ndani yako. Kila giza liondoke. Nuru ya Bwana ikakaa ndani yako. Yes, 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 yes. Toka kwa hiyo bibi, na pasua hicho kibuyu, na pasua kwa Yeremia 1:10, na pasua kwa Yeremia 23:29. Pasua hicho kibuyu, toka kwenye hicho chumba cha huyo bibi. Uwe hapa sasa jioni. Nakuita kwa Isaya Bwana 2:22 na ufufuke uwe hai. Toka kwenye magereza, uwe hai sasa katika jina Yesu. Bwana Yesu, ninaruhusu uponyaji wako. Kila homa inayoinuka kila mara imwachilie binti, iachilie nafsi yake. Ambulance ni wa kwako. Naachilie uponyaji, holiness katika jina Yesu. Moto kapite kila mahali, kila homa iliyoinuka, mapepo yote yaliyoinuka kwa watoto. Wewe pepo unayeroga watoto, toka, toka katika mwili, toka katika nafsi. Afunguliwe sasa, afunguliwe sasa kwenye tumbo lake, kwenye tumbo lake tunaachilia uponyaji, tunaachilia uzima kwenye ile tumbo. Kila vyakula, iwe kule shuleni, iwe kule nyumbani, uponyaji uingie na uwe huru sasa katika damu ya Yesu. Uponyaji uingie katika mwili wa watoto. Wewe pepo unayeroga watoto, toka katika nafsi, achia maisha yao, elimu zao, achia shule zao, achia, achia, achia. Wewe bibi, huna mamlaka. Wewe shangazi, haya out mara moja, ondoka. Mwachie Tulumba, mwachie, haya, mwachie, mwachie mtoto, mwachie mtoto, mwachie mtoto, mwachie mtoto. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Achia ufahamu wake, achia akili yake, achia elimu yake. Kila nyama alizokuwa kila hata kula tena, hata kula tena. Wewe unayemletea na kupiga, wewe unayemletea na kupiga, wewe unayemletea na kupiga, haya toka kwenye hicho kiuno, achia ile tumbo. Karabasha. Pepo nayo na watoto, pepo nayo na watoto.
Uzima, naachilia uzima kwenye ile tumbo. Kila chakula mlichomlisha kinaondoka kwenye ile tumbo, toka katika nafsi yake. Mtoto huyu akalindwe na Mungu. Yesu akawe upande wako sahihi katika jina la Yesu. Kandarabasi. Kila maumivu ya kichwa yakakuachie, yaachie ufahamu wako. Kila mapepo anaoonea watoto toka ndani yake, toka katika mwili. Achia nafsi ya Danieli, achia ufahamu wake. Aweze kuwa vizuri, iwe shuleni, iwe nyumbani, kila roho zozote zinazomzonga toka ndani yake. Natangaza uzima katika mwili. Kila mapepo ya ukoo kutoka kwa babu asiondoke, kutoka kwa babu, kutoka kwa bibi, kutoka kwa shangazi, toka, wala hamumjui, hamna mamlaka naye. Kila roho zozote zikaanguke, moto kapite kila mahali. Yesu Kristo anakuponya, akupe elimu, akupe uhakika wa kufaulu katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu na moto Roho Mtakatifu. Kuzimu haina mamlaka, toka ndani ya huyu mtoto. Huyu mtoto, e Bwana, namweka mikononi mwako. Umesema wacheni watoto wadogo waje kwangu, ufalme wa mbinguni ni wao. Ninamkabidhi kwako mtoto huyu. Yesu, walinde, kaa ndani yao, kaa ndani yao Bwana, uliwakumbatia watoto. Naachilia upendo juu yao katika jina Yesu. Maroho yoyote yanayofuatilia ukiwa shuleni yakashindwe, yakapigwe, yakapigwe, yakapigwe katika nafsi, yakapigwe katika mgongo, yakapigwe katika tumbo. Achia enyi waganga wasihiri, toka katika nafsi. Mwachie mtoto huyu. Yesu Kristo katende kwa mtoto huyu. Naachilia uzima na uponyaji na afya njema. Atakapoenda hospitali Bwana, wakapate kucheki na kujua kila chochote kicho kinyume kikaanguke kwa damu ya Yesu. Yesu kamuinue mtoto huyu. Joel ni wa kwako, ninamweka wakfu mbele zako. Endelea kumtunza Bwana, kaa ndani ya mifupa hii. Yesu Kristo, kila nyama zilizoinuka zikapate kuyeyuka, mifupa tena Bwana ikaote nyama vizuri, ili mikono ikakaa sawa, moto kapite, wote waliomzunguka wakaanguke sasa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu iwe ndani yao. Kila roho zozote zilizo kinyume, achia watoto, achia ufahamu wake, achia akili yake, moto kapite kila mahali. Yesu Kristo, ukasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, ufalme wa mbinguni ni wao. Yesu, watoto hawa ni wa kwako, Esther ni wa kwako, mlinde na mtunze kila hatua zake, kila maono yake, popote anapopita, iwe kule mitaani, iwe kule nyumbani, iwe shuleni. Damu ya Yesu ikanene mema katika jina la Yesu. Yesu akawe juu yao popote unapokuwa katika jina la Yesu. Brian ni wa kwako, naachilia damu ya Yesu na moto Roho Mtakatifu, kila maroho kutoka kwa baba, kutoka kwa mama, kila maroho yoyote ya kipepo hayana mamlaka, toka ndani yake. Maroho ya mauti toka, ya jeuri, ya faraka toka. Achia mtoto huyu uwe mzima sasa. Yesu akawe ndani yako na kuinua, akupiganie. Haya maroho yakaanguke, yanaanguka, yanaanguka, yanaanguka. Haya maroho toka ndani yake, uwe mzima sasa katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya Frank, ninamkabidhi mkononi mwako. Naruhusu damu yako Bwana, hata mkono huu Mungu, hata kesho kutwa atakapoenda hospitali wakakute tayari kila kitu kimekauka, maana tumeomba roho za ajali, roho za mauti, roho za mateso toka ndani yake. Natangaza mifupa hiyo ikarudiane tena, mifupa hiyo ikaunge, hizo nyama zikaunge. Asante Mwokozi kwa kuwa unamtetea mtoto huyu, kila roho za ajali za mauti akarudi shule tena. Yesu kamwezeshe hata kupata ada. Kuzimu haina mamlaka, wawezeshe wazazi wake, fungua milango ya kazi katika jina la Yesu, amen. Sema tu Bwana Yesu, kaa ndani yangu, nami ndani yako, nami ndani yako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa ninakuamini Yesu, namkataa shetani na kazi zake zote. Jina langu sema jina langu la Latifa likafutwa kule kuzimu, bali likaandikwa katika ufalme wako. Kila mapepo yanayonisumbua hayatanisumbua tena. Kila ufalme wa nguvu za giza hautanisumbua tena katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Latifa ni wa kwako. Karabasha robosha karabasha, ingia ndani yake Bwana, ingia ndani yake Bwana, umfungue binti huyu. Amekukubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi. Mapepo aliyokuwa anamfuatilia hayatakufuatilia tena. Yachie miguu yake. Tunamzingira kama Yeriko ilivyozingirwa na kuanguka. Zile ngome zote zinaanguka kwa jina la Yesu. Neema yako iwe juu yake. Haya mapepo hamna nafasi tena.
Amemkubali Yesu, yuko ndani yake, yuko ndani yake sasa, yuko ndani yake. Wapangaji wote toka, haya muondoke, hamna mahali tena pa kukaa. Huyu anamwamini Yesu, hakika pana uchawi wala uganga. Hesabu 23:23. Toka ndani yake, toka ndani yake. Karobosha kanda rabasi, weka mkononi kwenye kichwa. Moto unapita kuanzia utosini mpaka unyayo. Hayo macho tunakomboa, hicho kinywa tunakikomboa, huo mwili tunaukomboa. Asante Bwana Yesu kwa mtu mmoja anapotubu, mbinguni malaika wanashangilia katika jina Yesu. Utukufu ni wa kwako, kwa ulikuja Bwana ili kuokoa kile kilichopotea. Asante kwa ajili ya binti huyu. Fahamu wake tunaurudisha kwa Isaya Bwana 2:22, akapokea uzima sasa na hata milele.